Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
NBC. Vile vile kombe la shirikisho la Azam Sports, mahala pekee ambapo tuliwekeza matumaini na nguvu yetu, vile vile tumepoteza usiku mchana wa leo hapa CCM Kirumba. Ni maumivu makali, ni maumivu makubwa. Ninajua na ninafahamu kwa sababu nimeishi nao na nimekuwa karibu nao. Ninafahamu namna ambavyo mashabiki wetu wanateseka na wataumia na watateseka kwa matokeo haya, lakini hakuna namna. Tusameheane. Tumefanya kila kitu msimu huu, tumepigana vita zote msimu huu, lakini mwisho wa siku mambo hayajawa mazuri kwa upande wetu. Tumepoteza nusu fainali, tumepoteza kikombe, mambo ni mabaya kwa upande wetu.
Faraja pekee pengine kwa watu wa Simba hivi sasa, unafikiri kama wewe ni msemaji, iangukie wapi? Kwa sababu michezo bado inaendelea ama ligi bado haijamalizika.
Tusiendelee kufarijiana, hakuna faraja tena msimu huu. Faraja ya timu ya mpira wa miguu huwa ni kuchukua taji, huwa ni kuchukua kombe. Msimu huu ligi kuu ya NBC gap la pointi 13 haiwezekani kuli overcome. Kombe la shirikisho la Azam Sports tumetolewa nusu finali, hakuna faraja tena. Faraja pekee ambayo naweza nikawaambia kwamba tuendelee kuipenda timu yetu. Tumeanguka msimu huu, tumeteleza msimu huu, tunakwenda kujipanga, tunakwenda kusajili wachezaji ambao watakuja kutusaidia msimu ujao, na hatimaye tutakuwa na msimu mzuri msimu ujao. Faraja pekee ya wanasimba ndani ya msimu huu haipo. Faraja pekee tutaipata msimu ujao insha Allah.
Unaweza ukatoa pongezi kwa Yanga kwa hiki ambacho amekifanya, maana misimu minne alikuwa pakavu.
Ukiangalia mchezo wa leo unaona kabisa wanastahili pongezi, na hata kufika fainali wanastahili vile vile pongezi. Wamekuwa na msimu bora, wanapata kile ambacho kilicho bora kutokana na ubora wao. Kwa hiyo kwa leo na kwa msimu huu kwa ujumla tunawapongeza kwa dhati, wamefanya kazi nzuri, na huu ndio ushindani ambao sisi kama Simba tunapenda kukutana nao ili tuwe na ligi bora, na hatimaye tunapokwenda kwenye michuano ya kimataifa tuwe tumepata ile stiff competition na hatimaye tukafanya vizuri huko.
Braza, kwa kumalizia, hivi kauli yako ya kwamba ligi dhaifu utaifuta ama itabaki hivyo hivyo?
Sijawahi kusema ligi dhaifu.
Ahmad Ali, kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Simba msimu huu, kimekosa makombe yote mawili, ni kikosi ambacho ni dhaifu, hakina ubora ama kina ubora lakini ni hali ya matokeo ya kimichezo?
Ni hali ya matokeo ya kimichezo, lakini vile vile kama haupati matokeo kwenye mpira wa miguu, maana yake ni kwamba kuna udhaifu ndani ya kikosi chako. NBC. Vile vile kombe la shirikisho la Azam Sports, mahala pekee ambapo tuliwekeza matumaini na nguvu yetu, vile vile tumepoteza usiku mchana wa leo hapa CCM Kirumba. Ni maumivu makali, ni maumivu makubwa. Ninajua na ninafahamu kwa sababu nimeishi nao na nimekuwa karibu nao. Ninafahamu namna ambavyo mashabiki wetu wanateseka na wataumia na watateseka kwa matokeo haya, lakini hakuna namna. Tusameheane. Tumefanya kila kitu msimu huu, tumepigana vita zote msimu huu, lakini mwisho wa siku mambo hayajawa mazuri kwa upande wetu. Tumepoteza nusu fainali, tumepoteza kikombe, mambo ni mabaya kwa upande wetu.
Faraja pekee pengine kwa watu wa Simba hivi sasa, unafikiri kama wewe ni msemaji, iangukie wapi? Kwa sababu michezo bado inaendelea ama ligi bado haijamalizika.
Tusiendelee kufarijiana, hakuna faraja tena msimu huu. Faraja ya timu ya mpira wa miguu huwa ni kuchukua taji, huwa ni kuchukua kombe. Msimu huu ligi kuu ya NBC gap la pointi 13 haiwezekani kuli overcome. Kombe la shirikisho la Azam Sports tumetolewa nusu finali, hakuna faraja tena. Faraja pekee ambayo naweza nikawaambia kwamba tuendelee kuipenda timu yetu. Tumeanguka msimu huu, tumeteleza msimu huu, tunakwenda kujipanga, tunakwenda kusajili wachezaji ambao watakuja kutusaidia msimu ujao, na hatimaye tutakuwa na msimu mzuri msimu ujao. Faraja pekee ya wanasimba ndani ya msimu huu haipo. Faraja pekee tutaipata msimu ujao insha Allah.
Unaweza ukatoa pongezi kwa Yanga kwa hiki ambacho amekifanya, maana misimu minne alikuwa pakavu.
Ukiangalia mchezo wa leo unaona kabisa wanastahili pongezi, na hata kufika fainali wanastahili vile vile pongezi. Wamekuwa na msimu bora, wanapata kile ambacho kilicho bora kutokana na ubora wao. Kwa hiyo kwa leo na kwa msimu huu kwa ujumla tunawapongeza kwa dhati, Wamefanya kazi nzuri, na huu ndio ushindani ambao sisi kama Simba tunapenda kukutana nao ili tuwe na ligi bora na hatimaye tunapokwenda kwenye michuano ya kimataifa tuwe tumepata ile stiff competition na hatimaye tukafanya vizuri huko.
Brother, kwa kumalizia, hivi kauli yako ya kwamba ligi dhaifu utaifuta ama itabaki hivyo hivyo?
Sijawahi kusema ligi dhaifu.
Ahmad Ali, kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Simba msimu huu, kimekosa makombe yote mawili, ni kikosi ambacho ni dhaifu, hakina ubora ama kina ubora lakini ni hali ya matokeo ya kimichezo.
Ni hali ya matokeo ya kimichezo, lakini vile vile kama haupati matokeo kwenye mpira wa miguu, maana yake ni kwamba kuna udhaifu ndani ya kikosi chako.
Anasema ilikuwa kutokana na situation ya wachezaji ambao anao kwenye timu. Aliona wawinga zote walikuwa na ingine wamechoka, ingine kutokana na Saido mfano na Ambundo walikuwa out ya match, ndio alijaribu kufanya tactic mpya. Muda ilikuwa mfupi, lakini anawapongeza wachezaji wake walifanya hii tactic kwa muda mfupi, lakini tulipata ushindi kwenye mechi, na pia alisema pole kwa Kibwana na wachezaji wote waliumia kwenye mchezo ule.
Kwa Feisal Salum, Fei Toto.